Naam, tukirejelea taarifa ya hapo awali, wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Nakuru wanafanya mgomo kufuatia mauaji ya kikatili ya mwanafunzi wa matibabu aliyekuwa anahudumu katika hospitali hiyo Jumamosi iliyopita. Wahudumu hao waliandamana kutoka ofisi za hospitali hiyo na kuelekea katika ofisi za gavana wa Nakuru Susan Kihika, wakitaka majibu kuhusiana na mauaji ya mwanafunzi huyo aliyepatikana ametupwa kwenye mtaro wa maji karibu na kitengo cha wanawake kujifungua. Wakiandamana na viongozi wa muungano wa madaktari na wauguzi, wahudumu hao wametaka uongozi wa hospitali hiyo kuhakikishia usalama wao kufuatia madai kuwa picha za CCTV kwenye kituo hicho cha afya hazifanyi kazi. Vilevile wametaka uongozi wa hospitali hiyo kuweka mwangaza kwenye njia za kuelekea sehemu tofauti hospitalini humo kwa usalama wao. Aidha, wameeleza kuwa watasitisha huduma zao Jumatano iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa.
So sisi tuko na bare minimum zetu. Kitu ya kwanza tunataka justice for Dr. Laban Langat. Justice Dr. Laban Langat. Kitu ya pili tunataka CCTV kamera zikue. Na kama ziko zikuwe zinafanya kazi. Sio watuambie CCTV kamera ziko na hazina memory. Hiyo hatuelewi. Sawa sawa. Alafu kuna security wenye wako hapa, security firm, private firm. Wewe waondoke, hatutaki hao watu. They must go. Alafu pia tuambie na wenye walikuwa hiyo usiku, they should be brought to book.
We invest a lot in these doctors, in their trainings from their parents and even through the taxpayers' money. And we cannot invest in training our doctors just to bring them to start their practice and then they become killed and then nobody cares about it.
Ukipita hapa Margaret Kenyatta parking unakuta magari zimejaa, si ya healthcare worker, si ya, we don't know the owners. So kuanzia leo, this is such a big institution. Hii hospitali ni kubwa sana kukosa security. Ukimagine daktari amebebwa kama ameuawa, anakuja kudampiwa hapa and we claim that we have security. Hiyo ni message ya kutuonyesha kweli wanajua we are just, they can do anything, wanajua our weaknesses.